Kwingineko imekuwa ni furaha kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki Mika Nyamberi baada yake ya kuweza kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Hili limeweza kutokea baada ya siku moja tu kuweza kujifunza kuendesha baiskeli kwa mara yake ya kwanza. Wanahabari wetu William Bura na Aileen Onyango wanatueleza zaidi.
Unajisiaje?
How is the feeling?
Kwanza nashukuru kwa fursa kama hii. Fursa kama hizi ni adimu sana. Sasa mimi najihisi mwepesi. Nashukuru Mungu, sasa naomba aweze kunisaidia katika safari ambayo nimeweza kuchagua. Asanteni kwa muda huu.
One more question.
Ngoja, ngoja,
Swali moja, one more, one more.
Kuna swali bado. Ni vizuri sana Mungu.
One more question.
Kuna vizuri sana mtu kupeana maisha yake kwa Mwenyezi Mungu.
Nakubaliana nawe kaka.
Sasa mpaka sasa hivi unajihisi aje? Kuna vitu ambavyo unavihisi ni kama vimekutoka ama bado vimo?
Na unaweza ambia nini yule ambao bado hajabatizwa?
Jinsi naweza kusema najihisi kwanza mwepesi. Nina amani. Sasa sina la kusema.
Na yule ambao hajabatizwa unaweza mwambia nini? Yule ambao hajabatizwa unaweza mwambia nini?
Sasa kumwambia sasa kule maji ni moto.
Moto? Maji moto jamani.
Eh, ni moto alafu.
Haya,
Anachoma mashaito.
Alafu
Sasa hana excuse nyingine ya kusema kwamba maji ni baridi. Kwamba ako tayari kubatizwa wakati wowote. Sasa hivi aweze kupea maisha yake aweze kupea maisha yake.
Kaa kama Hapo nyuma yake.
Matarajio yako, matarajio unatarajia nini?
Sasa natarajia kupata amani.
Angali bado ana swali.
Kuwa mwenye imani, kuwa mwenye imani.
Na wache zile tabia. Sasa hivi wache zile tabia.
Kwa hivyo unahisi ni kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya na sasa hivi havipo.
Sasa inabidi sasa ni
Huwa anasemanga nini nyumba ndogo.
We nyamaza, we nyamaza.
I hope hii nyasi leo itakuwa Itabaki kwa
Ehe, endelea.
Wacha malize.
Wapenzi watazamaji wa China, huyo mwendo wazimu. Endelee kuongea.
Okay. Ah, sawa basi.
Na umeshiba.
Tulia kwanza kaka, dakika moja.
Okay, sasa mimi nashukuru. Ya, sawa sawa.
Bana, mtu mwenye amekuwa mpya bana, ongeanga sauti kama mtu mwenye.
Na marafiki zako je, unaweza waambia nini? Wale ambao wanakuchongoa kwa kuingia kwa maji tena.
Huko maji ni tamu.
Kuna wale ambao wanakuchokoza na kuna wale ambao wanakusupport. Unaweza waambia aje?
Wale ambao wanaweza kunichokoza naweza kuwasamehe.
Kwa sababu Biblia inasema tusamee mara saba.
Tusamehe, tusamehe. Jinsi ambavyo tunatarajia tuweze kusamehewa.
Na unaweza waambia aje baadhi yetu hapo wale ambao hawajapata fursa ya kubatizwa?
Mlango wazi. Na nafasi ya kubatizwa ipo. Usije ukakata tamaa, maana kuna nafasi nyingine.
Haya, maliza sasa, summarize.
Sasa nawashukuru nyote, nawashukuru wale wamebatiza. Pia nashukuru on advance wale ambao
Shukuru pia bodyguard wako ambao uko nyuma yako.
Anakuja kwake.
Mlinzi.
Yeah. Pia nashukuru ambao in advance wale ambao wataniweza kusaidia kwa kiroho.
Kutoka Chuo Kikuu cha Baraton, naitwa William Bura.
Nami naitwa Aileen Adhiambo.
Kuna
Alafu
Naam, kama alivyotuarifu ya kwamba maji ni moto na mlango wazi. Hongera kwa Mika, sina la ziada. Langu jina ni Moa.